Tuliyafanya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2023, tukipinga mkataba ambao ni mbovu kati ya DP World pamoja na TPA pamoja na ule mswada wa TIS ambao ulishapitishwa bungeni, yale marekebisho yale. Kwa hiyo ataenda kuzungumza kwa ajili ya hilo, ataeleza kabisa kwamba yale maandamano hali ilikuwaje, ni wapi wamefikia baada ya watu kukamatwa kamatwa na kupelekwa polisi, watu wamenyang'anywa vitu vyao, kuna hadi leo simu zipo polisi, kuna watu hadi funguo zao hadi sasa hivi zipo polisi, yani kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo yote hayo ataenda kuyaelezea. Lakini swala la pili atakwenda kuzungumza kuhusiana na tukio ambalo lilitokea juzi Jumamosi kwa waandishi wa habari wa Mwananchi kushambuliwa na vijana wale wa CCM ambao walikuwa wamevaa nguo za CCM ambao walivamia kwenye uwanja wa Bulyaga pale Temeke na wakawa wanapandisha bendera za CCM pamoja na kuzishusha bendera za Chadema. Na katika porokeshani hiyo waandishi wa habari wa Mwananchi walishambuliwa gari lao. Lakini pamoja na hivyo Deusdedith Soka mwenyewe alipigwa, alishambuliwa, akaumizwa vibaya, akapelekwa hospitalini. Lakini baada ya kupelekwa hospitalini, alipokuwa anapata matibabu pale, kuna dawa zikakosekana, kwenye kutoka kwenda kutafuta dawa, wakaja polisi wakasema kwamba wanamhitaji. Kwa hiyo ataeleza yote hayo. Kwa hiyo alienda polisi, nadhani alikaa masaa takriban 5 na zaidi. Kwa hiyo ataeleza kuhusiana na hilo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Benito Mwapinga, na yeye pia alishambuliwa kwenye tukio lile. Kwa hiyo wataeleza na hatua kali ambazo zitakwenda kuchukuliwa na sisi kama wanaharakati za kisheria.
Juni 2023 tulitangaza kufanya maandamano ya amani, na kwenye maandamano hayo tulikuwa tunadai mambo mawili, ikiwemo mkataba wa DP World na TPA ambao sisi tuliuangalia, na kwa baadhi ya vifungu tukawa tumevielezea wakati tunatoa taarifa jeshi la polisi kwamba tutafanya maandamano. Nakumbuka kifungu ambacho tulichokielezea ni kile kifungu cha 23, kifungu cha 23 cha mkataba wa DP World, na kifungu cha ibara ya 23 kifungu cha 4 ambapo kilikuwa kionyeshi ukomo au muda wa mkataba. Na ili kitu kiitwe mkataba ni lazima kinakuwa na expire date, lazima kuwe na muda fulani kwamba tutakuwa tuna renew mkataba au tutakuwa tunafanya nini. Lakini jambo la pili ambalo sisi tulipinga ni kuhusiana na ule mswada wa tisa ambao ulipitishwa bungeni. Nafikiri tuliandika kama kifungu cha 19 ambacho kilikuwa kinatoa mamlaka kwa usalama wa taifa kukamata watu na kutokushtakiwa kwa makosa ya jinai wanapofanya wakiwa kazini. Sisi kama watu ambao tunatetea haki za binadamu, tunajua haki za binadamu, tukasema kwamba hapo huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu tamko la haki za binadamu zinasema kwamba mbele ya sheria kila mtu ana haki sawa, yani kila mtu ni sawa, uwe rais uwe nani, utashtakiwa kutokana na makosa yako. Kwa hiyo tukawa tumepinga hayo mambo mawili. Lakini kwenye maandamano yale ambayo sisi tulifuata taratibu zote za kisheria, tulishangazwa na kauli za jeshi la polisi kupinga yale maandamano na kuanza kunitafuta kwa kutumia watu mbalimbali, watu wengine wasiojulikana. Kwa hiyo kuanzia siku ile ambapo mimi nilitangaza yale maandamano, nilikuwa siwezi kulala nyumbani. Nilikuwa ninahamahama tu hoteli kwa sababu ya usalama wangu. Kwa hiyo siku ile ya maandamano wakaja watu ambao sikuwafahamu kama askari, wakawa wamenikamata kabla sijaenda kwenye maandamano, na walinikamata muda wa saa 2 kamili. Wakati huo ndo najiandaa sasa kuelekea kwenye yale maandamano. Watu wale ukamataji wao ulikuwa ni ukamataji wa kuniteka, lakini kwa bahati nzuri niliweza kujitetea kwa kupiga kelele na baadhi ya watu wakawa wameona lile tukio. Baadaye waliniingiza kwenye NOA ambayo ni namba yake ni private number. Nikakutana na watu zaidi ya 7 kwenye ile NOA. Kulikuwa kuna vitisho vingi sana, lakini kwa sababu nilikuwa nimejitolea kuitetea nchi yangu, nikasema chochote kitakachofanyika basi nakiwe, kwa sababu tunachokipigania ni taifa letu na vizazi na vizazi vinavyokuja. Baada ya hapo baadaye kuna ambaye alikuwa mbele na dereva akanitaja kwa jina langu, akaniambia Soka, mambo vipi? Nikamwambia salama.
Baadaye ndo nikaona kwamba wananipeleka Oysterbay polisi, lakini walinipeleka kwa mlango wa nyuma, hawakuniingiza, sikuingia kwa ule mlango ambao wanaingia wahalifu wengine. Kwa hiyo wakawa wanasubiri oda. Nafikiri oda iliyotoka juu ni kwamba RPC aje anichukue pale, wakanioji kwa masaa 48. Waliponioji kwa masaa 48, ina maana kama pale kituo cha polisi ni ndani sero kule nilikaa kama masaa 6 tu peke yake. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa ninahojiwa tu na askari polisi. Baadaye lakini nikaanza kupata taarifa kwamba na wanaharakati wenzangu wameanza kukamatwa, wamekamatwa. Nikiwa kule nilikuwa napata hizo taarifa kwa sababu polisi walikuwa wanafanya mawasiliano pale na mimi nikawa nawasikia. Kwa hiyo wanaharakati wenzangu walikamatwa pia, na nilipotoka nje nikaona baadhi ya video clip ambazo walizokamatwa, wengine walikamatwa kinyume kabisa na sheria na utaratibu. Lakini ukiangalia walikuwa wanatekeleza ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini watu wetu hawa wakawa ni wanakamatwa, wanaharesiwa, na baadaye walitoka kwa dhamana. Na wengine walikamatwa wakiwa manyumbani kwao siku ya pili. Kitu ambacho pia tuliona ni kwamba ni mwendelezo tu wa kunyanyasa watu ambao wapo kikatiba, watu ambao wanatetea nchi yao. Kwa hiyo waliwakamata, wakasizi mali zao, ikiwemo pia mali zangu, kwa sababu mimi waliweza kuja kuchukua mpaka pesa keshi ambazo nilizokuwa nazo. Wakachukua kama 469,000 keshi, wakachukua kadi yangu ya benki, wakachukua simu zangu tatu. Kadi yangu ya benki mpaka leo hawajanirudishia. Wakachukua simu zangu tatu. Walipochukua simu zangu tatu wakachukua na funguo. Baadaye nafikiri nilimuona ZCO wa Central akanipatia zile funguo tu peke yake. Kwa hiyo ndani ya wiki tatu ina maana nilikuwa tena siishi nyumbani kwangu na ofisi siwezi kufungua na vitu vingine kwa sababu funguo alikuwa amezishikilia. Lakini wenzangu 16 ambao walikuwa wameshikiliwa pia walishikiliwa simu zao. Na Ijumaa iliyopita tuliripoti polisi, ikiwa ni mwendelezo wa kuendelea kuripoti. Pamoja na kuripoti walitutaka tena tutoe password kwenye simu yetu, kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria. Kwa hiyo sisi tukawaambia jeshi la polisi Central, hatutatoa password zetu za simu yetu. Mnapaswa muende mahakamani, na mnapoenda mahakamani mpewe kibali na mahakama kwamba mnakuja kusearch nini katika simu zetu. Kwa hiyo hatukuwapa. Kwa hiyo kwenye hilo sisi tunataka tuseme kwamba msimamo wetu ni kuwa tunapinga vikali double standard iliyofanywa na jeshi la polisi, kwa sababu siku ambayo tulioandamana baada ya kukamatwa, siku inayofuata kuna kundi la watu waliandamana kumpongeza Rais Samia Hassan Suluhu. Sisi wote ni Watanzania, kama nilivyotangulia kusema kwenye sheria watu wote ni sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni double standard. Kwa hiyo tunapinga vikali sana. Lakini pia tunawataka jeshi la polisi Central, kwa sababu mimi nilikuwa Oysterbay, kesi yangu amerudisha Central, warudishe vifaa muhimu walivyovishikilia vya wanaharakati hawa, pamoja na kadi zangu za benki, pamoja na pesa zangu, kwa sababu tunao ushahidi wa kutosha. Kuna wanaharakati wengi ambao wana miaka 5 simu zao zimeshikiliwa kwa kigezo kile kile kwamba jeshi la polisi wanafanya uchunguzi. Tumeona kuna matukio mengi ya kihalifu yanatokea, lakini polisi hawa wamekuwa hawana taarifa, wanaziita zile taarifa za nini? Za kiintelijensia, za kuzuia matukio. Lakini watu hao wanashikilia noti zangu eti kwamba wanazichunguza. Unachunguza kwenye noti, unachunguza nini? Kwamba pale kuna tembo, kuna kodi ambazo mnazichunguza zimefanya nini, zimefanya nini. Kwa hiyo tunataka warudishe mali zetu. Warudishe mali zetu. Mwandishi wa habari wa Mwananchi Digital pamoja na mimi mwenyewe Deusdedith Soka, pamoja na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye alikuwa ni mgombea udiwani wa kata ile ambayo tulikuwa tunafanyia mkutano, Benito Mwapinga, pamoja na uharibifu uliofanywa wa gari ya Mwananchi, pamoja na kupora simu za Mwananchi, za waandishi wa Wananchi, pamoja na kuwajeruhi na kuwaumiza. Watu ambao walifanya hili tukio ni watu ambao walikuwa wamevaa nguo za Chama cha Mapinduzi, wakiongozwa na mwenyekiti wao wa vijana wa kata ambapo mkutano ulipofanyika. Tunawafahamu, tunawajua, tuna ushahidi usiokuwa na shaka kuhusiana na matukio mazima yote ya mimi kuumizwa.
Ndugu waandishi wa habari, ili tukio nafikiri watu mnaweza mkaliona ni tukio la kawaida, lakini mimi ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, amekuwa akinipigania kwenye haya matukio makubwa, ninatoka salama. Tukio ambalo lilotokea, just imagine tulikuwa ni watu wawili ambao tulikuwa tunapambana, kwa sababu sehemu ambapo tulikuwa tumekaa tunaratibu ule mkutano, kwa sababu mimi nilikuwa ni mratibu pia wa ule mkutano ambao ulifanyika tarehe 23 kwenye wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa viongozi wanne, viongozi wawili walikuwa ni wakina mama na viongozi wawili ambao ni sisi, mimi na huyu Benito. Kwa hiyo walituvamia kundi la watu zaidi ya 35 au 40, ambapo walikuwa na magongo yenye misumari iliyopigiliwa misumari, wakiwa na vitu vyenye ncha kali, na baadaye wakachukua paka mapanga na visu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kujizuia na kujikinga, kwa sababu just imagine mimi nimekamatwa na watu zaidi ya 35, na waliposikia kwamba ni mimi naitwa Soka wakaamua kunishambulia kweli kweli. Kwa hiyo niliweza kujilinda sehemu za mikono huku nikiwa natumia gadi ya mikono ili nisiumizwe kwenye kichwa, japokuwa kwenye kichwa changu kuna sehemu ambapo nimechimbwa kabisa na ile misumari kwenye kichwa. Sehemu ya mbavu ambapo waliweza kunipiga na baadhi ya magongo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadaye pia baadhi ya wananchi walikuwa wamefika pale, nikawa nimetoroshwa, nikawekwa kwenye chumba, nikawa napewa huduma ya kwanza kwenye mkono, kwa sababu mkono ni ndio uliumia zaidi. Kwa hiyo nikawa napewa huduma ya kwanza, baadaye ndio usafiri uliletwa pale na viongozi wenzangu, nikawa nimepelekwa hospitali ya Temeke. Lakini wakati ule ule nikiwa kwenye kile chumba, niliwaona hawa vijana wa CCM wakishambulia gari ya mwananchi kwa macho yangu, na walishambulia kwa marungu gari ya mwananchi, ikapasuliwa pasuliwa vioo. Lakini kijana Benito wakati anapambana, kwa sababu sikumuona vizuri, ila niliona tu ameumizwa kwenye mikono na visu. Alisema kwamba ni visu, ni bisibisi, wamemtoboa na bisibisi kwenye mikono. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati tunao ushahidi, na watu kama hawa ni lazima waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumeamua, pamoja na kulaani, tumeona THRC nafikiri wamelaani, Waziri Nape Nnauye amelaani, watu wengi wamelaani, lakini maneno haya yanapokuwa yanatolewa na CCM au vijana wa CCM, kama kawaida mwenyekiti wa UVCCM anatoa matamko kama hayo na vijana wenzake, hawa viongozi wa dini, watu wa haki za binadamu hawatoi tamko, hawatoi tamko lolote hadi pale madhara yanapotokea ndipo wanatoa tamko. Tunakumbuka kauli aliyotoa Kawaida, na naomba nimtaje kikawaida kawaida. Aliweza kusema kwamba wapigwe akiwa Arusha. Kwa hiyo baada ya ile kauli tuliona kweli tumepigwa. Tuliona kweli waandishi wamepigwa. Na tunajua kabisa kushambulia waandishi wa habari ni kuishambulia demokrasia, kwa sababu waandishi wa habari kazi yao ni kuwa macho au jicho la wananchi. Kwa hiyo wanataka kuwafanya waandishi wa habari waogope kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo sisi tutachukua hatua, tuko vizuri. Ni watu ambao tunapenda amani, ni watu ambao tunapenda hii generation ya sasa hivi iwe kitu kimoja. Wawe ni watu wabunifu, sio kupigana, sio kuumizana. Kwa hiyo kwenye hilo tunaweza tukasema kwamba tuna ushahidi na lazima tutapeleka mahakamani, na hii kesi lazima tutashinda kwa sababu tuna uwezo na kila kitu na walikutumiza kweli. Tunaishauri serikali kwa sababu kama mnakumbuka waandishi wa habari, hichi kipindi ambacho huu mkataba, ili sakata la huu mkataba wa DP World, mmeona kuna wanasheria nguli ambao kabisa ukiwatazama wanaumia kweli na wanataka kabisa huu mkataba ufutwe, kwa sababu huu mkataba hauna, yani ni mkataba ambao hauna manufaa kwa nchi yetu na umelenga kutupoka rasilimali za nchi yetu. Kuna wanasheria kama kina Peter Madeleka ambaye mpaka sasa hivi anashikiliwa kwenye kuta za gereza. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na tutaendelea kupambana naye, ambao walikaa wakakemea mkataba wakafafanua vifungu vingi ambavyo mimi sitaki kuingia sana kwenye hivyo vifungu kwa sababu sio mwanasheria na vifungu hivi vimeshasemwa sana. Kuna wanasheria kama Mwabukusi ambao ni watu ambao wamekuwa wanazungumza. Serikali haipaswi kuwaona ni kama maadui.
Kuna wanasheria kama kina Bobu Chacha, kuna Dickson Matata, kama hao, kuna wanasiasa wengi wazuri, kuna wataalamu wengi wa kibiashara, kwa sababu huu mkataba ni masuala ambayo yanahusu biashara kwa maana ya uwekezaji, ni masuala pia ambayo yanahusu siasa, kwa sababu haya mambo pia yanaendeshwa na wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wametia saini pale. Lakini hatuwezi tukakwepa kwamba masuala haya pia ni ya kisheria, kwa maana ya kwamba mikataba ni mambo ya kisheria. Kwa hiyo lazima tuwaone wataalamu wote hawa, wataalamu wa uwekezaji ambao kweli ni wale wazalendo, watu wanasiasa ambao kama ambao niliwataja hapo, wakina Godbless Lema, wengineo kama hao, wakina Mbowe, ambao wanaweza wakakaa wakamshauri rais kwamba sisi sasa kwenye huu mkataba tutoke vipi? Tumeshaingia choo cha kike au sisi tumeshaingia choo cha kiume kama ulikuwa ni wa kike. Sasa tunatoka vipi hapa? Kwa sababu hili swala hatuwezi tukasema kwamba hata rais akisema leo anaufuta mkataba, sio aibu, ila ni ushujaa. Kujisaisha ni tendo la ushujaa. Wala sisi kama wanaharakati hatutamcheka, tutampongeza, kwa sababu mtu anapopotea kundini lakini anaporudi ni swala ambalo tunafurahi. Kwa hiyo ni lazima awatumie watu ambao wana mapenzi mema kama hao, lakini kuendelea kuwatumia machawa, mtu ambaye hata hajui kusema hajui kusema hata nani, hajui kusema hata monkey is on the tree, anakuja kufafanua huu mkataba. Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukasema ni vichekesho. Huwezi ukawatumia watu wale wale ambao wanajiita ni chawa, ambao hawana uwezo wa kufafanua kitu chochote, ambao wanawaza tu. Yaani kuna mtu leo hii kwenye nchi yetu anafikiria kwamba akishamiliki V8 maisha yake ni mazuri. Anaamini kwamba akimiliki apartment kama gorofa na vitu kama hivyo ni tajiri. Maisha hayapo hivyo. Maisha hayapo hivyo. Ni lazima tuwajenge watu wetu, wananchi wetu kwenye fikra ambazo wataamini kwamba ifike hatua hata nchi yetu kuwe na wataalamu ambao wataweza kutengeneza V8 hapa ndani, sisi tu export ili tupate hizo dola. Ni lazima export. Tuna import, lakini sisi tulikuwa tunataka sisi tufanye nini? Tu export. Yaani kwamba ifike mahali sasa ile bandari pale kuwe na mazao ambayo sisi tunapeleka Ulaya, tunapata dola, uchumi unakuwa. Tunataka mawazo kama hayo. Lakini baadaye mnasema kwamba mtatoa ajira 71,000 sijui. Lakini hizo ajira zipo kwenye kifungu kipi cha DP World? Yaani kwenye ule mkataba kuna sehemu gani inaonyesha? Lakini ukisoma huu mkataba nani article 22, ukienda kwenye article 22 ya huu mkataba, ukienda kwenye article 22 wanakuambia mkataba wa DP World hauwezi ukafanywa mabadiliko yoyote mpaka Dubai wakubali. Ni lazima kampuni ya DP World ikubali tena kwa maandishi, na mabadiliko hayo ni lazima kuridhiwa na kusainiwa. Hiyo ni article 22. Sasa waziri hapa anakuambia kwamba kuna ajira 71,000. Mnapaswa mmwambie kwenye mkataba imeandikwa wapi? Kama mnaona Profesa Mruma anajikanyaga kanyaga, amebanwa na mtoto mdogo tu ambaye ni under 17. Hawezi hata kujielezea. Sio kwa sababu hana uwezo, ila kwa sababu mkataba ambao alioingia ni mkataba ambao una vifungu vigumu ambao unatubana sisi. Na kama mnakumbuka, Tundu Lissu aliukosoa mkataba, lakini baadaye walimzawadia risasi. Sasa hivi sisi tunasema huu mkataba wa DP World ni mbovu. Hata nyinyi waandishi wa habari mkisoma mnajua ni mbovu. Kalamu zenu zinapaswa kufanya uchunguzi na kujua na kuangalia. Tuwe wazalendo wa nchi yetu. Leo hii tuna watu ambao ni waandishi wa habari, asubuhi kwenye matangazo yao ya habari wanafanya comedy, wanapotosha, alafu bado wananchi wanaendelea kuwasikiliza na kufuatilia peji zao na kufuatilia vipindi vyao. Watu ambao wanaleta mzaha kwenye mambo ya msingi. Na ndio maana hata Jokate Akati anazungumza. Tunamheshimu sana, tunaheshimu sana tasnia ya michezo. Nami mwenyewe ni mtu ambaye napenda michezo, lakini kwenye masuala yanahusu nchi yetu, yanahusu bahari zetu, maziwa yetu na ardhi yetu, sio sehemu ya kupeleka entertainment. Masuala ya bandari zetu na huu mkataba ni masuala ambayo yanahusu biashara, ni masuala ambayo yanahusu nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tusimame na tuseme kwamba sasa basi na huu mkataba urudishwe. Kwa hiyo mimi cha kumshauri Rais Samia Suluhu, wanaweza wakatoka kwenye hili sakata la DP World kwa njia moja. Kwanza Kwa kutokupeleka instrument kabla ya kuanza HGA, wasipeleke kwanza instrument ndani ya siku 30 zile wasiwasilishe instrument, ina maana mkataba automatically utakuwa umefanya nini? Utakuwa umekufa. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hata hiyo njia, wakaitumia hiyo njia kama wanaogopa, kama wanaona kwamba njia ya kidiplomasia itakuwa ni shida sana, aidha kama wamekula pesa za watu hatujui. Lakini sasa hatuwezi tukawa na mkataba ambao nani kati yetu hapa anaweza akatuambia DP World walipokuja kuwekeza sisi Tanzania walitupa nini? Hakuna hata mmoja. Hamna mtu ambaye anajua waliinvest nini kwenye, waliinvest mtaji wa shilingi ngapi kwenye huu mkataba. Nobody. Hakuna. Lakini tunachoambiwa ni kwamba mizigo itashushwa, mizigo. Kuna ule msemaji wa taifa alisema mizigo tani 51,000. Lakini sisi tunashusha mpaka sasa hivi TPA walikuwa wanashusha mizigo zaidi ya tani milioni 2. Ni milioni 2 nafikiri. Milioni 2. Kwa hiyo tunaona ni watu ambao hata hawajui mikataba. Yaani huyo ni msemaji wa serikali, lakini hajui masuala ya mkataba. Kwa hiyo sisi tunamwambia rais asipeleke instrument kabla, lakini kama asipofuata ya mawazo yetu, si maandamano yetu yako pale pale. Yaani nafikiri tulishia mnazi mmoja.